Who must go? Zakayo must go. He must go. My voice, your voice, our voice, Gen Z's voice. A generation that is tired of being manipulated by leaders who are busy making empty promises. Promises that even a 5-year-old is able to tell is a scam.
Ladies and gentlemen, welcome to FJ Media. Wale wa subscribe kwa FJ Media. Niliwaambia hapo ndo mnapiga subscription, una share na una like, kwa sababu tuliwaambia hapo ndo news mtakuwa mnapata moto moto, kwa sababu leo mambo imewaka cheche. So leo political analyst Mheshimiwa Eric Gor yuko kwa bench, ametembelea FJ Media. Asante sana Eric Gor. So kwa wale pia wamjui, huwa aliwania kiti wa Harambee Ward last election. So atatuambia kama hii round pia anataka kuwania kiti ama alitupa tawe. So kabla tujaanza topic yetu ya leo, tumeona kabla tujaingia kwa topic yetu ya leo, tumeona leo kulikuwa na pressure ilikuwa iko juu sana. Tumeona festival ya watoto, hiyo ni mambo kwa sababu hiyo ndio itaform basis yetu ya analysis yetu ya leo. So kabla tuanze topic yetu ya leo, wacha kwanza asante sana Eric Gor kuja kwa show.
Pleasure.
Huwa anaitwa Eric Gor, huwa alisimama MCA kama 2022 Harambee, ilikuwa Harambee Ward, Makadara constituency.
Harambee Ward, that's in Makadara constituency.
Huyo pia ni kijana tunajuana sana, tulianza siasa na yeye. So Eric Gor, kabla tujaanza kwa mjadala yetu ya leo, come 2027 unaona namna gani? Kwa sababu tuliona ulistua, ulikuwa na chui DAP Kenya, ulisimama na DAP Kenya.
Nilikuwa na chui cha nilikuwa na chama yetu ya DAP Kenya ambao sasa tuko na party leader wangu wetu wa Honorable His Excellency Eugenewamalwa ambaye atuongoza kwa siasa kwa njia inayofaa.
Yes.
Kwa introduction sasa mara pili, lakini kidogo tu Eric Gor Ochieng, niliwania kiti cha MCA Harambee Ward na chama ilikuwa ni DAP Kenya. Mimi nasema kwanza kwa watu wangu wa Harambee Ward, kura nilizozipata asanteni sana.
Asante sana Bwana Eric Gor kwa sababu leo umekuja FJ Media. Nilikwambia hapa ndo news inakuwaga moto moto. So Eric Gor, kabla tujaingia kwa hii kwa sababu hata tunaikashifu vibaya sana kwa sababu tumeona hii mambo imekuwa Nakuru. Unaweza sema nini kulingana na hii mambo imekuwa Nakuru? Unaweza ona ni wanasiasa wanajaribu kufanya siasa na watoto, ama unaona Cleophas Malala alikuwa na stahili kuingia pale? Wewe unaoneleaje kwa sababu wewe ni mwanasiasa?
Okay, kwangu nikipiga tarubini yangu ndasema kwamba ukiangalia wale watu walifanya form 4 kama si mimi nikiwa mmoja wao, tuliruhusiwa kufanya fasihi na ambazo first book zilikuwa zinafanywa katika shule ya upili.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ni kitu ambayo imekuwa ikifanyika sana sana. Kusoma fasihi kama mimi nilisoma Man of the People, ambapo kitabu hichi kiandikwa na mwandishi kutoka kule Nigeria, ilikuwa ni mambo ya siasa chungu mzima, na mimi sikuona ubaya wowote ama nchi ya Nigeria kikataa kikashifu kile kitabu kilichoandikwa na Chinua Achebe.
Yes.
Leo hii imekuwa aje? Leo hii Malala ambaye amekuwa akifanya mambo ya uandishi na uchapishaji wa mambo ya uandishi, yeye ya mambo ya vitabu.
Yes. Yes.
Sasa imekuwa leo hii imeingizwa siasa, inasemekana Malala ameingiza watu kasumba mbaya ya kisiasa. Mimi nasema serikali ya Williamruto kwa heshima asiingize siasa kwa watoto wetu, because Malala ni kazi yake anafanya pia. Na hizo vitabu, hizo fasihi watu huzisoma ndio watu pia wajue. Kwa Kiingereza tunasema good governance. Good governance huanza wapi? Good governance huanza kwa hizo vitabu. Unajua mwelekeo mzuri wa jamii huanza kwa hizo vitabu. So serikali ndio imeingiza siasa. Malala anafanya kazi yake, serikali ndio imeingiza siasa. Wakati serikali iliingiza siasa ikapewa jibu kisiasa na Wakenya. So Wakenya wamejibu kisiasa, ambapo wanasema kwamba rais must go. So mimi kwangu nasema very simple kwamba hiyo haikuwa na siasa yote upande ule ilianza haikuwa na siasa.
Yes.
Because it is the same government iliallow wakati mchezo ilianza, Ilianza
Kwa sababu unasikia hata hii si mara ya kwanza Malala kuorganize shughuli kama hii.
ya isema hii mara yake ya pili sasa, hii mara yake ya pili sasa kuvamiwa, sasa kuambiwa kwamba hafai kuendelea na hii maneno.
Yes. Yeah.
Na mimi nakujibu hivi kwamba hizi ndio vitu ziko.
Yes.
Those who wrote this set books ambao tulifanya form 4 na fasihi, ni vitu ziko.
Yes.
Sasa na ni serikali inajaribu kuingiza siasa.
Yes.
Nayo ukikosolewa kisiasa kama rais, haufai kutumia nguvu zaidi kwa wale wanafunzi. Kama leo nimekasirika sana, nimehuzunishwa kwamba kuona askari mwanamke ambaye ako na shotgun anazomea wale wanafunzi wa kike, yeye mwenyewe ako na ile tear gas lobster hata kurusha wale wanafunzi. Sasa nimejiuliza if yeye ndio police woman ambaye anafaa angalia wale watoto kwa ile heshima ama kama kile njia ya uzazi, lakini she's mishandling them.
Yes.
So tumekasirishwa, we condemn the act.
Yes.
So serikali brought politics, now the thing have gone politically.
Asante sana. So Bwana Eric Gor, come 2027, kwa sababu tunaona wewe ni mtu ya DAP Kenya. Party leader wako His Excellency Eugene Wamalwa. Tuliona hapo alikuwa Azimio, hata mimi tulikuwa Azimio hapo kwa sababu mimi niliwania kiti ya Makongeni Ward last election. Tuliona sisi wote tulikuwa Azimio. Hii mambo ya Azimio, kwa sababu tulisikia Martha Karua pia alikuwa Azimio, na Martha Karua tayari alisema yeye alijitoa kwa hiyo Azimio kwa sababu ilikuwa muungano ya machama, na Martha Karua pia alisema ni kama ametoka. Hii Azimio inakuaga kwa sababu tunasikiaga bado, tunaonaga bado kama watu wa hii Azimio wanasema Azimio iko still on. Wewe vile unajua, kwa sababu wewe unajua labda unaongea na party leader wako wa DAP Kenya, alikwambia hii Azimio iko ama hii Azimio ili dead, ilikufa zamani ama hii Azimio namna gani?
Bwana FJ, Mheshimiwa FJ, Mheshimiwa tusidanganyane. Azimio ilikufa kitambo sana.
Yes.
Kwa sababu when hizi wakati hizi chama vyama they were signing some MOU na some contract kwamba tukishika urais tutafanya hivi, tutafanya hivi, tutafanya.
Yes.
Bahati mbaya hatukupata ile urais.
Yes.
So unapata kwamba ile interest haikuwa felt.
Yes.
Na sisi kama wanasiasa na viongozi, what drives us into politics ni interest.
Yes.
If interest is not met, watu sambaratika.
Hiyo najua.
Azimio ilisambaratika.
Yes.
Wakati Raila Amolo Odinga alipoingia broad base, it was the end of Azimio.
Aliingia broad based. Yes. So
Ya pili, Martha Karua alisema yeye na mwenyewe na wakili wake hata wenyewe walienda kwa Registrar of Political Parties wakasema sisi kama na Kenya tumetoka pale Azimio, sisi kama na Kenya hatutahusiana na muungano yoyote itwe inaitwa Azimio, kitu inaitwa Azimio.
Yes. Yes. Yes.
So Azimio ni kitu iliisha, it was buried long time ago.
Asante sana. So na kiongozi wako Eugene Wamalwa kama 2027, tumeona yeye na Kalonzo, His Excellency Kalonzomusyoka, ndio yeye ndio tunaona wanacheza role ya opposition. Kama 2027 anaenda kusimama ama itakuwa namna gani?
Kwa saa hii, okay, my party leader His Excellency Eugene Wamalwa, tukiangalia umaarufu wake katika kisiasa na experience yake sasa kisiasa, imefika mahali pia hata yeye mwenyewe anaweza amua, ama vile ameangalia mkomenya kama kichama. Sisi kama chama tumemwambia rais, wewe ndio uwanie kiti cha urais 2027 na chama yetu ya DAP.
Yes.
Ukiangalia magharibi saa hii, chama cha DAP Kenya inavuruga, inatembea.
Yes. Yes.
Tuko na deputy party leader ambaye anaitwa Governor anatembea, anatembeza mizizi.
Yes.
Baada ya kutembeza mizizi Western, the party will come again, tutembeze mizizi Kenya mzima. Baada ya kutembeza chama Kenya mzima, tutaona kwamba our party leader Eugene Wamalwa amegalvanize ile support ya Western na Kenya mzima. So tunamwambia party leader, umefika mahali kisiasa, hata wewe kiti la juu.
Yes. Yes. Na Eric Gor, mheshimiwa, tumeona pia hii finance bill. Tuliona ile ingine ulileta utata sana. Na tunajua mwezi wa 6 lazima tunajua kuna finance bill inaruhusiwa, lazima itasomwa. Na hii finance bill nimeona hata kwa mitandao ya kijamii tayari wameanza kusema hii ndio hatari kushinda ile ya kwanza. Wewe unaona aje hii finance bill, kwa sababu pia nchi tunajua haiwezi endezwa bila budget. Kwa sababu tumeona mitandao ya kijamii wameshaanza resist finance bill, wanasema hii ndio mbaya zaidi. Wewe unaweza sema nini kuhusiana na hii finance bill?
Unajua Finance Bill 2024 ukiangalia vizuri kulikuwa na makosa, a lot of mistakes.
Yes. Yes.
Ambapo hatukuwa na broad based government at that time.
Yes.
Sasa 2025 finance bill inakuja, Tuko na broad based government. In short, watu wengi tena wameingia kwa serikali. Na watu wengi, the more we expand the executive, we must pay a lot of taxes, ndo wale watu pale kwa executive wapate mishahara yao na marupurupu yao. So 2025 finance bill litakuwa saa mbaya zaidi kwa Wakenya. So mi nasema kwa maoni yangu, Rais Williamruto asijaribu, angalie kwanza.
Yes.
Okay, umesema vizuri sana, we can't work without a budget. Lakini hiyo budget anafaa iangalie na akuwe na wadadisi na wataalamu. Moja the problem, President Ruto ana wataalamu wale pale wa policies.
Yes. Yes.
Waangalie hii finance 2025 itaguza ule mwananchi wa chini kama ya 2024 zaidi, ama kama itamnyonga, wapunguze upande mwingine.
Yes.
Because we can't work without a budget as a country. But angalie sana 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 sana, because 2024 ilikuwa the yellow card.
Yes.
2025 mimi naangalia vizuri, itakuwa ni red card.
Huyo ni Eric Gor, Mheshimiwa Eric Gor aliwania kiti ya Harambee Ward na tiketi ya DAP Kenya. Leo alikuwa ametembelea FJ Media. Asante sana kwa kufika. So kwanza just subscribe kwa FJ Media before to wind up the show. Unaweza waambia nini Mheshimiwa Eric Gor?
Mimi yangu itakuwa machache sana, nasema FJ, kwanza ni shukran sana. Leo umechukua wakati wako, umenipigia simu kaniambia leo nikuje kwa FJ Media, which I really appreciate because you are a upcoming young man who do start from a scratch.
Yes. Yes.
Now you want to grow into the media fraternity.
Yes, thank you. Yes. Fraternity.
Me, what nitakwambia tu, I wish you all the best. Pambana, pambana. Na bado usisahau bado kiti ya MCA Makongeni, I can see there's a vacancy there.
Unajua
Still go for it.
Eric Gor mheshimiwa, kulingana hata na unajua wewe mheshimiwa, mimi ni mheshimiwa. Tulijaribu kura zikutosha, lakini tutaona. Wewe uliona pale, unajua pale Makongeni Ward, mimi unajua nilikuja dakika za mwisho. Na vile nilikuja dakika za mwisho. Unajua hata gari, kuna mtu amepeleka gari ako na 10 years experience na kuna ule ako na 2 years experience. So hao watu wawili ni vitu mbili tofauti. Lakini sasa mimi nilishajua sasa pale hiyo vile niliingia, mimi nilikuwa nimeingia kuona vile siasa mtu anaweza simama, na nikaona ni kitu rahisi. Hiyo watu wewe unajua tumekuwa kwa mstari mbele ya kusupport hiyo watu. Sisi tulisema mambo ya kupigia watu makofi, hata tuna urge watu wengine wale wako na moral. Hata mimi nilifurahia sana candidates wale walikuwa hapo Makongeni Ward, walikuwa watu 16, kwa sababu hiyo wanasiasa wanatumia watu. Wewe unaona ile ikifika siku ya siasa, wanasiasa anaanza kukwambia niletee wa mama, niletee nini. Baada na ile story yao ya kawaida tumezoea. Tutaweka maji, tutatengeneza barabara, sijui tutafanya nini. Hiyo story sisi hatutaki. Ndio kwa maana uliona hata sisi ilifika mahali sasa tumejitoa, tunasema sisi tunaweza simama. So kwa sababu kwa hiyo maneno yote mimi hapo 2027 inshallah Mwenyezi Mungu kama ndakuwa hai, hiyo watu mimi ndang'ang'ana nao. Wacha wewe bado hujaniambia nini. Mimi ndang'ang'ana nao vilivyo, kwa sababu FJ ni FJ na mimi najua siasa sasa na tutapelekana nao. So kwa wale subscribe kwa FJ Media Show, asante sana Gor kwa kufika. Una touch the bell, una touch the subscription bell, una share na una like. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. God bless. Asante sana Eric Gor kuja kwa show. Asante sana. Top level.